Unajua mimi na wewe kwenye mahusiano tupo muda mrefu sana, na kiukweli napenda sana kuwa na wewe, na natamani leo kesho tuitwe wanandoa, lakini kuna jambo mimi huwa natamani sana lingetokea leo au kesho. Unajua ulivyokuwa unatapika tapika hapa katikati, nilihisi kabisa lile jambo ninalolihitaji kwenye moyo wangu sasa limefika, lakini ni tofauti na nilivyofikiria kabisa. Ni malaria na typhoid. Mimi nilijua mimba. Kwani wewe hili swala la mimba unalifikiriaje?
Maneno. Saizi unafikiria mtoto. Hata nyumbani kwa wazazi wangu hawakufahamu. Halafu leo hii wewe unawaza mtoto, maisha yenyewe yako wapi? Maisha yako yenyewe haya. Haya kutaka mtoto saizi. Kula yako mpaka ukahangaike. Saizi tulete mtoto. Wewe unafikiri mtoto ni mchezo? Kikubwa unaona wenzao wanaitwa baba, wanaitwa mama, ukafikiri kwamba ni jambo ni jepesi sana. Nisikilize maneno. Hata mila na tamaduni haziko hivyo. Yaani jinsi unavyohangaika wewe hapa na mtoto aje ahangaike.
Hapana. Kwa mimi na uelewa wangu mchache, kila mtu aliyopo duniani ana riziki yake. Hivyo hata mtoto atakapokuja duniani ana riziki yake. Huenda kama nilikuwa napata 200, basi nikapata 300 sababu ya mtoto. Hiyo sio sababu ya msingi. Kwani swala la ndoa, mimi si nimeshakwambia muda kuwa nahitaji nikuoe.
Maneno, maisha yako tu yenyewe, kula yako tu yenyewe mtihani. Mpaka ukapigane pigane huko, ukahangaike ndio upate kula yako. Hiyo kula ya mtoto inakuwaje? Acha hadithi za bunuasi. Kitanda chenyewe huna, unapiga hesabu kwenda kununua kabati. Sikiliza. Sio kwamba sipendi kuitwa mama. Sawa. Hebu kwanza tengeneza maisha yako. Yaani ukitengeneza maisha yako ukijua jinsi ya kujitengeneza, hata mtoto atazaliwa pia utaweza kumudu. Lakini usitegemee kwa hali hii uitwe baba. Sahau.
Sidhani kama ni sahihi. Na kutokuoana mimi na wewe sio sababu ya sisi kutokupata mtoto. Unajua siku zote maisha ni malengo. Kadri ya siku unavyozidi kuonyesha uaminifu kwa mwenza wako, ndivyo unapozidisha upendo. Mimi nimekuchagua wewe na wewe ndio uwe wa maisha yangu. Hivyo ndio maana nahitaji mtoto.
Yaani mimi siwezi kuzaa kwa saizi. Maisha yako haya. Sikudanganya.
Sawa, mimi najua ni ugumu wa maisha ndio unasababisha haya, ila tukisema tuisubiri hiyo riziki ije ndio tuyatengeneze maisha, sidhani kama tunaweza tukapiga hatua. Tutaendelea kubaki hapa hapa tu. Sasa mimi ngoja niende zangu mjini, walau nikapambane pambane, chochote nitakachokipata ni.
Na Na mimi hapa nimechukua ndoo nikachukua maji hapo kisimani nije nikuwekee hapo, mimi ndo naenda kwa mama.
Ah, sawa, si unaenda kwa mama lakini hauchelewi. Na maana kwamba mimi natakiwa nikirudi nikukute.
Nenda ukaa siku 3 au 4.
Hii siku tatu.
Au 4.
Sasa mbona siku nyingi hivyo?
Sasa kinachokushangaza kipi hapo? Siku 3 au 4, maana ungekuwa kama ni muhimu sana ungenioa. Sasa hawala tu hapa unaanza tena unaanza kuziwazia hizo siku. Ujisikie hata vibaya.
Sawa, haina shida. Sema funguo utaweka pale. Pale ninapowekaga pale.
Poa. Kazi njema huko uliko.
Kwa leo ndo shuka la peke yangu tena.
Hailo lako leo. Na hizo nywele zako utapojikuna.
Haya bwana, poa.
Haya, poa.
Sasa hivi
Salamu.
mimi nafikiri ni jambo zuri kukutana na wewe sasa hivi. Kwani kuna jambo nimekuwa nalifikiria. Sina jambo jipya. Jambo langu ni lile la kila siku. Mimi nahitaji tukae mimi na wewe tuoane. Nadhani sio mara moja nakwambia neno hili.
Kipala. Nimekukubalia tumekuwa tuna mahusiano. Ili swala la ndoa linatoka wapi tena? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba niachane na Maneno?
Ya, kwa sababu nikiangalia Maneno sidhani kama anakusaidia kitu chochote kile. Wewe mwenyewe unajua.
Wewe unajuaje hayo?
Chiku, najua unafahamu kuwa mimi nakupenda kiasi gani. Na ndiyo maana napigania sana mimi na wewe tuwe mke na mume. Yaani wewe ni kuoe mimi. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo unamaanisha niachane na Maneno?
Simaanishi hivyo, ila nikiangalia kuwa kwamba yani Maneno ni kipindi kirefu sana uko naye. Lakini mpaka sasa sijaona tofauti yoyote. Kwa sababu nilitegemea siku moja nitakuja nishuhudie ndoa ukifunga naye, lakini ni muda mrefu tangu umefahamiana na Maneno au tangu unaishi naye. Nakumbuka mimi nimeanza kuishi na wewe nikiwa Maneno nimemkuta kwako, yani wewe ukiwa na mahusiano naye. Lakini mpaka sasa sijaona tofauti yoyote. Hivyo mimi nilikuwa napendelea kwamba wewe tungeoana na mimi kwa sababu nakupenda kiasi kikubwa sana. Na ndio maana nahitaji kukuoa kwa sababu nikiangalia mwenendo na maisha ya Maneno jinsi yalivyo, sidhani kama inaweza ikafikia kwamba wewe akuoe. Kwa sababu nikiangalia kweli ni mwanaume kama mimi, lakini uwezo wake ni wa chini sana.
Wewe unalingia kwa sababu kidogo alhamdulillah.
Sisemi hivyo, nasema yani ndoto zangu mimi ni kuwa na wewe kama mke wangu.
Sasa nisikilize. Siwezi kuachana na Maneno nikaolewa na wewe. Na wala sitaki hata kufikiria. Kweli nakupenda. Najaribu kukupenda. Sawa? Alafu Maneno ndo wa kwanza. Kwa nini unataka wewe uingilie mapenzi yangu mimi na Maneno? Unajua tulikotoka?
Ni kweli.
Nimempenda japokuwa hana. Alafu mbona sijakukatalia? Mimi kwani wewe mimi na tumeachana? Au nimekwambia nakuacha? Kwa nini unamkanda mwenzio?
Chiku. Sizungumzi kuwa kwamba namkanda kwa sababu labda hali yake ni hali ya chini, isipokuwa ni kwa sababu tupo kwenye mazungumzo imebidi nizungumze vile, lakini moyo wangu unaniuma. Kwa nini wewe usiolewe na mimi tukaishi sehemu moja kama mke na mume? Itakuwa ni vizuri sana.
Siwezi. Nampenda Maneno. Kwa hali yake hiyo duni.
Ndio nimelizika naye. Na wewe umenikuta nayo hayo maneno na usaizi umemwona kwamba wewe kwake maisha magumu, mimi ndio nimempenda.
Chiko, najua unafahamu nakupenda kiasi kikubwa sana. Hivyo naomba nikubalie hili ninalosema. Ila mimi nilikuwa nakuomba. Mimi najua unanipenda, nami nakupenda sana, lakini sijajua wewe unapendana vipi na Maneno. Hivyo nilikuwa napendelea kitu kimoja kwako. Kama itakuwa ni vizuri, yani mimi ni kwa wewe, alafu Maneno abaki kama boyfriend wako, yani sio kwamba mwachane, kwa sababu siwezi nikajua unampenda kiasi gani ama yeye anakupenda kiasi gani. Nakuomba please.
Kani sitoka kwenye mahusiano?
Ni kweli?
Kani nimekwambia tuachane?
Hapana.
Sasa wewe unalalamika nini?
Nilikuwa nataka uwe mke wangu Chiko.
Ndio unachokitaka?
Nakuomba kwa ni kweli Chiko.
Siwezi kuachana Maneno. Na wala sitaki hata kufikiria.
Mimi nafikiri kwamba si lazima uachane na Maneno, ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Uwe na sisi sote wawili.
Si ndio kama hivi mko wote wawili?
Yaani mimi wewe uwe mke wangu, alafu Maneno tutakuwa tunaishi naye kama boyfriend wako.
Acha kuniigizia maisha. Niwe mkeo, ukubali nitoke ndani mwako niende kwa Maneno wewe? Au ndo unanishawishi tena nijae?
Mimi nakubali.
Subutu.
Kwa sababu nakupenda sana.
Wewe upendo unauzungumzia, wewe upendo unakuaga naenda kwa Maneno, unakubali.
Nakubali mimi Chiko.
Sasa mimi hivi siwezi. Sawa. Kama utataka tubaki hivi hivi fresh. Lakini usitegemee kwamba mimi kwamba niachane na Maneno eti wewe uje unioe. Hata siku. Alafu sasa nawahi. Naenda kumchukulia maji hapo kisimani. Moja namwekea nenda kwa mama. Kwa hiyo nikifika kwa mama nitakupigia simu, nikipata muda nitakuja nikutembelee.
Uje basi Chiko, sawa?
Yaani nashukuru leo kukutana na wewe hapa. Nilikuwa ninakutafuta, nilikuwa ninakusaka. Leo Mungu amesema mtu unayemsaka huyu hapa. Nimekutana na wewe. Hivi wewe mwanangu umempa vitu gani?
Mama, shikamoo kwanza.
Hiyo kwangu mimi haina umuhimu. Hiyo salamu kwangu haina umuhimu. Nauliza mwanangu umempa nini? Kwa nini anakung'ang'ania wewe? Kitu gani ulichompa mwanangu?
Mama, mi Chiku sijampa kitu chochote, ila upendo tu. Mimi ninavyompenda na yeye ndo ananipenda. Mi sidhani kama kuna kitu kingine cha ziada ambacho nimekifanya kwake.
Mimi sijampa chochote, ila ni upendo tu ambaye yeye ananipenda. Yaani kwa kazi yako hii ya baiskeli, unadhani hizo 500 500 mwanangu zitamfikisha wapi? Mimi ningekuwa nimemvumilia baba yake na kuendekeza upendo kwa 500 500 hizo, unadhani angeweza kufika pale alipo? Unajua nimetumia gharama ngapi kumlea mpaka sasa hivi alipofikia pale?
Mama, ukizungumza hivyo unakosea. Haya ni masuala ya riziki tu, na hii kazi yangu sio sababu ya mimi kutokuishi na Chiku. Unaweza ukamwozesha Chiku kwa mwanaume mwenye pesa, lakini hasiishi vyema kama vile unavyohitaji wewe. Akaikosa furaha kwa sababu tayari yule sio chaguo lake. Mimi na Chiku ni watu ambao tumeendana, tunashauriana na tunawezana kwa kila kitu. Ukizungumza hivyo unakuwa unamkosesha Baraka, atashindwa kupata radhi zako. Hayo sio maneno mazuri ya kuzungumza, mama yangu. Sisi bado ni wanao tu.
Usiniletee mimi hapa mambo ya Mungu. Yaani hizo 500 500 zako hata akizikusanya miaka 100 hazitaweza kumfikisha popote katika maisha yake. Kwa sababu kazi yenyewe hii, leo umeenda umepata 500, kesho hujapata hata 500. Unadhani anaweza akazikusanya akaja kupata maendeleo kwenye maisha yake? Yaani wewe kijana wewe, ninakuchukia, sikupendi. Kwa nini unamng'ang'ania mwanangu? Mwanangu wewe sio type yake.
Usiseme hivyo mama, unakosea. Ukizungumzia kazi, haya ni masuala ya riziki, na riziki anaijua Mungu. Maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa. Hivyo hii baskeli inaweza ikanifikisha mimi na Chiku mbali zaidi ya hapa. Kikubwa ni baraka zenu tu nyinyi wazazi. Ukizungumza hivyo unakosea sana.
Yaani wewe kuolewa ndio umeona dili sana, sio? Kwa kazi yako hii eti wenyewe mnaita daladala, hii baskeli. Unadhani mwanangu ndo atapata maendeleo kupitia daladala yako hiyo? Eh? Mimi nimetumia gharama kubwa mpaka kumfikisha yule binti pale alipo. Ningeendekeza upendo mpaka hivi sasa maisha yangu yangekuwa magumu. Upendo nini? Unaangalia maisha. Je, hiyo 500 500 hii unayoikusanya wewe kwa kazi hii hapa ndio useme mnaishi kwa upendo kwa mwanangu? Mtapata maendeleo kweli nyinyi? Ndio mnaenda kukaa kwenye kibanda kibovu kama kile maisha yenu yote mpaka mnakufa. Kwa nini unataka kumharibia mwanangu maisha? Yaani ninakuchukia kijana, sikupendi, na nitafanya kila niwezalo kuhakikisha kapuku wewe usiyejielewa, usiyejitambua, usiyejua thamani ya maisha, umri au unakwenda, umri hausimami. Kwa 500 hizi utakuta paka mvi zinakutoka, huna chochote unachokipata. Nitahakikisha mahusiano yenu yanafika mwisho. Unajua sikupendi. Yaani nakuchukia. Light kama mimi ningekuwa Zilaili, ningekuja kukunyofoa roho yako pumbavu. Mama nini? Mimi mamako. Nenda huko.
Mama.
Oh.
Shikamoo.
Marhaba, jambo KP.
Ya.
Habari za nyumbani kwako?
Nzuri mama, za hapa nyumbani.
Nzuri, kwema huko?
Salama. Mama, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo kuhusiana na jambo hili la mwanao la kutaka kufunga ndoa naye, kwa sababu nimekuwa nikijitahidi kila kuongea naye, maneno yake hayaridhishi moyo wangu kama ni mtu ambaye yupo sambamba na mimi.
Sijakuelewa. Tuseme labda amekutamkia hivi kwa maneno kwamba hahitaji ndoa na wewe, au labda kuna vitendo fulani anakuonyeshea ambavyo vinaashiria kwamba yeye hataki kufunga ndoa na wewe.
Hajawahi kunijibu kama hataki, isipokuwa ninapokuwa naongea naye namuona kabisa jinsi gani anavyozungumza, anaonekana kabisa hayupo Tayari kufunga ndoa. Mimi nafikiri kuwa kwamba chanzo inaweza ikawa ni maneno.
Hapo hapo. Yaani hilo jina ulilolitaja hapa, yaani hata kulisikia sihitaji kusikia. Mimi nakitaga tu kinyangalika. Leo si nimekutana nacho kule. Hicho kinyangalika chake leo nimekutana nacho kule. Nimekiongelea maneno machafu, kimenitibua, kimenikera nafsi. Yaani wewe acha. Kama mwanaume ambaye anajitambua.
Ndio.
Niliyoyaongea leo kwake yeye. Yaani hizo shiti sio za nchi hii. Nadhani atamwacha mwanangu. Yaani yule kijana ananiletea hizo aya za Mungu. Sijui kilienda, kilirudi, Mungu sijui atafanyaje, maisha sijui nini, tutapata sijui kesho. Kupendana na maisha ya kesho Mungu atafanyaje? Na njaa nitasema mwanangu. Hapana kwa kweli. Baba, hilo swala lako ondoa shaka. Chiku utamuoa. Yaani wewe hilo ondoa shaka kabisa. Mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye, utamuoa.
Mimi niseme kwamba nitashukuru kama utaongea naye mwanao juu ya swala langu hili la kufunga ndoa naye. Nitashukuru sana.
Yaani hilo KP mwanangu, hilo ondoa shaka.
Ndio.
Chiku utamuoa tu. Siwezi kumkabidhi mwanangu kinyangalika kile kisichokuwa na mbele wala nyuma, mwanangu aende akateseke. Nitakaa naye chini mwanangu, nitazungumza naye. Hilo limeisha na lazima wewe ndiye utakayekuwa mume wa binti yangu. Yaani na leo hapa kwanza unaponiona nilivyotoka hivi, nimerudi hapa nina hasira, nimekasirika, nimechefukwa.
Ndio mama.
Hata tabasamu nilokuwa nakuonyeshea hapa mwanzo na kukaribisha ni la uongo. Yaani nimekasirika vibaya mno. Kwa hiyo hilo limeisha. Chiku utamuoa, we wala usijali.
Nafikiri mama, moyo wangu utafarijika sana endapo kama utaongea na mwanao na kama atakubali kufunga ndoa na mimi. Nitajisikia raha sana na nitakushukuru sana mama.
Mwanangu KP usijali, hilo limekwisha. Yaani hilo niachie mimi. Yaani yule lazima umuoe. Si mwanangu mimi, afu nimemlea peke yangu. Lazima uoe. Sawa baba.
Nitafurahi sana mama.
Usijali. Ah, karibu.
Ngoja mimi nifike hapo kwa rafiki yangu nikamsalimie, maana nina muda mrefu.
Haya, na mimi ngoja kwanza nipumzishe kichwa changu maana niliyoyapata huko. Yule kijana kantia hasira leo hata kula kwenyewe naona njaa yote imeisha. Najisikia hata kichefuchefu, yaani jinsi nilivyomuona tu kama katapiko. Naona hata kichefuchefu. Sidhani kama nita.
Pole, pole sana mama.
Haya mwanangu, karibu sana. Na kwako pia. Ndio mwanaume bwana.
Mama! Mama!
Nini bwana unanistua?
Kumbe uko huko.
Niko hapa bwana, njoo. Kwa upepo hapa tena. Yaani nashukuru kwanza leo afadhali ulipokuja hapa nyumbani. Huko nilikotoka kuna mtu amenitibua.
Yupi tena?
Yaani kaniharibia kabisa siku yangu.
Nani tena huyo mama?
Si yako ka kijana wako, ka kijana kako hapo. Kabwana yako mmoja si nitamuita mpenzi si nani. Yaani kanikera. Hivi mwanangu, kwa yule kijana nini kilichokuvutia kwake? Anakupa nini haswa mpaka umezama kabisa moja kwa moja kwa yule mwanaume? Mwanangu wewe na uzuri wote huo wa kwenda kukaa kwenye kibanda umiza kweli na kale ka kijana kale kenye vinywele vimejikusanya kusanya kama mkutano nzi kweli? Eh? Haya, niambie kitu gani kilichokuvutia kwa yule kaka?
Nampenda tu.
Hicho tu.
Sasa mama, kwani unamchukia?
Mwanangu, unaendekeza upendo wewe. Eti ninampenda tu. Hivi kabisa mpendane na njaa nyinyi, mkafungiane ndani huko bila ya kula. Kama kweli mnapendana, ingieni chumbani, jifungieni mlango. Kwa nini unakuja kuchukua mahotpot ya chakula hapa nyumbani na kupeleka huko? Kwa nini usiseme ngoja tujifungie ndani humo? Tunapendana sisi wapenzi, tunapendana. Kwa nini unakuja kubeba mahotpot ya chakula niliyotafuta mimi kwa jasho langu unampelekea yule bwana wako kule?
Mama, ngani wewe uamini kwamba ipo siku atapata? Si ni binadamu huyo jamani.
Mwanangu, wewe bado naona maisha hujajua. Hebu niangalie mimi mama yako. Ngoja nikupe historia fupi ya maisha yangu mimi na baba yako. Mimi baba yako nilimpenda sana. Tena sana. Yaani nadhani jinsi nilivyokuwa nampenda mimi baba yako wewe, sidhani kama na wewe unampenda yule kijana kama mimi nilivyompenda baba yako. Sidhani. Nilikuwa nampenda kweli kweli. Lakini nikawa nakaa kila siku naomba Mungu labda kesho tutafanikiwa, tutaenda hapa wapi. Siku tukiamka afadhali ya jana. Kesho tukiamka afadhali ya jana. Yaani kila siku, siku zikakatika, wiki zikapita, miezi ikaenda, miaka ikaishi. Maisha ni yale yale, tena ndo yanazidi. Afadhali hata tulivyoanza kuliko huko tunakoelekea. Nikakaa nikajiuliza, nikasema hapana. Sijakuzaa wewe mpaka nimekuja kukuzaa, maisha ni ya shida hivyo hivyo. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mtoto unaanza shule darasa la kwanza, uniform zako wewe tunaenda kuomba kwa jirani, ndio unaenda shule. Nikafikiria, nikasema hapana, hebu ngoja nipite hivi. Nikamuacha babako, pamoja ya kwamba nilikuwa nampenda, nilikuwa naandaa kesho yangu. Wewe unapendaje pendaje kijinga hivyo? Unapenda kizembe? Achana na upendo. Hebu angalia nilivyotoka sasa, mwenyewe niko na haso mwenyewe peke yangu, navuta huku, nikawa sina tena moyo wa kupenda. Naenda huku navuta, naenda huku navuta. Nilikuwa naangalia maslahi. Kupenda basi. Ningeendekeza kupenda. Yaani hapo ndo nimekumbuka shuka usiku shakucha. Tayari niko mtu mzima. Kasema hapa lazima nipambane, niandae kesho yangu. Navuta huku, navuta huku. Mpaka nimepata nyumba hii. Ushaona kuna mwanaume kaingia humo ndani? Hujawahi kumuona, sio? Hapo ni ule upendo baada ya mimi kuufuta. Na wewe nakushauri mwanangu, nimehangaika, nimekusomesha, nimekupeleka mpaka chuo. Najua huko utawapata wenzako wenye pesa zao, utaolewa na mwanaume mwenye pesa. Lakini kumbe wapi? Bure kabisa. Unaenda kuzama kwenye mapenzi kwa kidume kile kisichoeleweka, kile hakina mbele wala nyuma. Hivi daladala hii ya baskeli 500 leo, 500 kesho. Itakufikisha wapi wewe? Kesho yako itaandaa kwa hiyo 500 500 ambayo utaipata leo, kesho uipate. Angalia maisha. Bado kijana, bado una nguvu, ni mrembo wewe. Tafuta kesho yako. Mimi nimekuhangaikia, nimekuandalia wewe. Na wewe hangaika, utafute maisha yako, usiendekeze upendo, uandae kesho yako ya watoto wako na wewe mwenyewe. Ukizeeka utaishi vipi? Sijui umenielewa?
Sema mimi nifanyaje? Mimi nifanyaje?
Maskini we.
Nampenda.
E Mungu.
Ipo tu siku Mungu atamnyoshia mikono ya heri atapata. Wewe mbona mama hutaki kuamini hicho? Riziki inaenda kwa awamu.
Alafu unazidi kunitibua, unajua. Na kufundisha maisha yalivyo.
Sasa mama,
Iko siku utakuja kukumbuka.
kwa mimi nimpende nani mama?
Usimpende mtu, penda maisha yako, tengeneza maisha yako wakati una nguvu.
Huo moyo sina.
Kuna wanaume kibao wenye pesa zao wanakutaka, lakini wewe hutaki, umemng'ang'ania yule tu kipaka kile kisichojielewa.
Ipo siku atapata. Tuwe wavumilivu.
Na mimi kwa baba yako niliweka imani hivyo hivyo kwamba iko siku atapata. Tumekaa kabla sijakuzaa. Nimekuzaa wewe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mtoto anaenda shule, uniform mpaka anapewa na jirani. Nikasema ha, kwa nini niteseke? Japokuwa umri kidogo umekwenda, lakini nikasemaje? Wacha niishi maisha yangu, hapa napoteza muda. Yaani mimi nilijua mwanangu wewe nimekuzaa zama hizi za kidigitali, kumbe bado uko analogi.
Wasichana wenzako sasa hivi hawaangalii kupenda. Ukiendekeza moyo kupenda penda, utakuwa na maisha magumu sana baadaye. Angalia maslahi. Andaa kesho yako utaishije. Yule mwanaume hana maendeleo, atakufuja, mwisho wa siku utazeeka. Huna mbele, huna nyuma. Hiyo ushauri wangu mimi wa mwisho nakupa. Toa huo moyo wako wa kupenda kwanza, uweke pembeni. Angalia kesho yako inaishije, inaishia vipi? Wewe 500 umeletewa leo kwa sababu mimi leo nipo. Nikifa mimi, wapo utakuja kuchukua maotipoti ya chakula kumpelekea huyo bwana wako huyo ambaye hajielewi, kapuku yule, hana mbele hana nyuma. Yaani mimi mwenyewe kwanza hapa najuta. Kwa nini nilichelewa? Sasa ningekuwa na mijengo mingi tu. Nilichelewa sana kwa kuendekeza moyo wa kupenda. Lakini mpaka nakuja kushtuka. Japo nimechelewa lakini nikasema hapa lazima nipambane. Sembuse wewe. Nimekuzaa mwanangu mrembo. Eh? Nimekuzaa siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Yaani Mungu alikuwa hajachoka kabisa, siku ambayo amepumzika. Mzuri. Na mimi wa kule nimefika sijakunja uso. Nilikuwa unatoka huko na tabasamu. Mzuri. Unapata mwanaume yote wa kitajiri. Wanaume mbona wengi wanakutaka wewe? Kuna unakuwa hivyo mwanangu? Ah.
Mama, kikubwa ni furaha. Hayo maisha ya pesa sijui yani sijui nini. Mimi nachoangalia moyo wangu.
Mama we.
Mimi nampenda mama, sasa kwa nini nijivunge? Kwa nini niseme uongo?
No.
Na ukisema kumwacha siwezi kumwacha kwa haraka kama unavyotegemea. Nipe muda. Yaani muda utaonipa ndio nitaweza kuachana naye, lakini kwa sasa hivi kwa hichi unachokitaka wewe kwa sasa hakiwezi kutokea mama.
Yaani mwanangu.
Nampenda mno sana. Sikudanganya.
Mwanangu.
Ila nipe muda nifanye maamuzi, nione kwamba nakokwenda sawa au sio sawa. Kama ni sawa, nitafuata koko. Kama sio sawa, na mimi nitafanya kama ulivyofanya wewe. Lakini sio kwa sasa mama.
Maisha ya sasa hivi sio kama ya enzi hizo. Enzi hizo kuna upendo wa kweli, kuna uchakalikaji, riziki inakuja. Lakini sasa hivi riziki usipoivuta kwa kamba haiji. Ukiendekeza eti moyo anaendekeza kupenda, mwanangu utachina. Mvi zitakutoka, unang'ang'ania upendo. Kila siku utakuwa unakuja kula hapa nyumbani kwangu badala ya kukaa huko kwa huyu bwana wako.
Hivi kwa nini mama unapenda kunipa maneno ya karaha ya laana? Bana unipe basi hata moyo kwamba ipo siku tutapata. Ipo siku na sisi tutafanikiwa. Wewe kila siku unanitia tu mikosi.
Sikutii mikosi, nakwambia ukweli. Kama kuvumilia na moyo wa kupenda nilikuwa nao mimi niliyeanza kuiona dunia kwa baba yako. Miaka ilikatika, ukuba ulikuwa unazidi kutuingia ndani ya nyumba.
Basi mama watakuwa wanatofautiana. Huyo sio baba. Ndiyo. Huyo sio baba.
Sasa na sitaki kuona maotipoti yanayotolewa ndani hapa ya chakula kumpelekea kijana wako. Njaa imekushika, jifungieni ndani. Siku tatu, jibaneni tu. Tunapendana. Na moyo wa upendo ninakupenda. Siku tatu ndani. Msije kubeba maotipoti hapa nyumbani kwangu ya chakula.
Eti kila anapofika hapa ni kelele tu na wewe. Na nakumisi mamangu, basi nje nikuone. Lakini kila anapokanyaga hapa hadi najuta. Ningejua hata ningekaa huko huko.
Watoto wengine bwana sijui wakoje, wamekaa kujiharibia siku tu wazazi wao.
Siku vipi?
Fresh, niambie.
Safi, mambo yanasemaje?
Poa.
Yaani huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwenu pale.
Na mimi huu mguu Nilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu?
Ndiyo. Mimi nashangaa, kani ajabu.
Hapana. Sio ajabu, isipokuwa mimi nafikiri ni jambo zuri kama ungenipigia simu ili niweze kujua kama unakuja, kwa sababu mimi mwingi wa kutoka pale nyumbani. Hivyo mimi binafsi nimekuja nyumbani kwenu sijakupigia simu najua, lakini kwa sababu najua wewe ni mtoto wa kike, hivyo kutoka pale nyumbani sio rahisi sana.
Kwa kuja kwako paka simu. Bila simu mtu haruhusiwi kufika.
Hapana, simaanishi hivyo. Isipokuwa ingekuwa vizuri sana kama tutawasiliana, kwa sababu mimi pale natoka muda wote.
Nimepokea malalamiko yako kwa mama. Kani kuolewa ni lazima?
Hapana. Isipokuwa mimi sijaongea na mama kama kutoa malalamiko, isipokuwa ni kwamba nilikuwa namueleza kitu ambacho kipo moyoni mwangu, kwa sababu ni wewe nimejaribu kuongea na wewe kwa muda mrefu kuhusiana na jambo la kuoana, yani wewe kufunga ndoa mimi na wewe, lakini sijaweza kufanikisha majibu mazuri. Hivyo nikajaribu kuongea na mama yangu ili anisaidie kuongea na wewe kama itawezekana tufunge ndoa. Kwani nimekosea?
Sawa. Leo Mungu nilikuwa kuja kwako, twende tukazungumzie kwako.
Okay, kwa sababu umekuja, mimi nafikiri tutaenda kuongea nyumbani.
Okay.
Mdogo wangu.
Niambie brother.
Mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda? Tupo.
Asante. Ndio umefika ama unataka utoke?
Mimi ndo nimefika hapa. Nilikuwa naiangalia angalia basikeli yangu hapa. Si unajua tena haya mavyombo yetu haya mjomba, hayaishi kuharibika.
Na mimi ndo nimetoka kwenye mzunguko. Nimekuja kuna taarifa fulani nimekuletea, sijui.
Taarifa gani, ya heri au ya shari?
Yaani hapa sielewelewi kama vile bado sijaamka.
Sasa ukisema bado hujaamka, jua liko katikati hili. Unaniambia bado hujaamka na hela ushapiga. Cha Kiswahili.
Ila nini? Ila blaza, ngoja nikuulize jambo moja. Shemeji mmeshaachana au?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Jiachana naye?
Yaani hapa sielewi. Nimemuona na mtu mwingine. Sijui kwamba kitu nilichoona ni ukweli.
Unazungumzia mtu mwingine.
Yeah. Yaani hapo hapo abiria nikamshusha hapo hapo nikarudi ndio nimefika hapa sasa.
Na wewe uliwakuta kwenye mazingira yapi labda kwa mfano?
Yaani mimi kuna abiria nilikuwa napeleka huku Iseve ya Majaribani hapa karibu na mataa. Ila nimepita hivi nikaangalia upande wa kushoto nikaona wamesimama. Nikamwambia abiria, baskeli limekufa kidogo, ngoja niangalie nicheki mazingira, ili mradi nicheki kwamba kitu nilichoona kwamba ni ukweli. Ila nimeangalia kabisa nikaona wamesepa hivi kwa ile barabara la kwenda na nilipuli hivi.
Yaani mazingira yao waliokuwa wamekaa yani ni yapi?
Yaani unasikia?
Yakoje?
Ndio maana nimetanguliza mbele swali, umeachana na maana ya kwamba jinsi nilivyowakuta nikiangalia ile picha, na maana ni wapenzi.
Sikiliza mdogo wangu. Unachokisema una uhakika nacho?
Uhakika kabisa. Naona abiria nikamshusha hapo hapo na hela nikaiacha. Na nikasema ngoja nikuletee taarifa mapema, niangalie itakuwaje.
Kwa hiyo una uhakika umewacha hiyo barabara wanatembea?
Hakika kabisa, ndio nimerudi sasa hivi, bado hajafika mbali.
Sikia, twende.